Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما ناله أولاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأثني بحمد
ينتمى الارتقاء لعليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاعة القصية. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الأرض المحترم فحماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير.
Ni asri ya pili imeletwa kwetu na Sheikh Rashidi Msuba kutokea kule Maawa Al-Islamia katika mji mkongwe wa Tanga, lakini safari yake wakati akija huku katokea katika jiji la Mwanza. Asri inayofuata ni asri ya tatu, anayekuja pia ni msomaji kutokea Ilagala ambayo
إلا هو. الله الله لا إله إلا هو.
Ni
Musibarosa kukubwira omuhai wawe mwalimu yagarure kuye. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما تم من حمله شهرا على شمول الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة
اللهم صل وسلم وبارك.
وكان ذلك بأقوانه بني عدي من الطائفة
زكريا
ومكث فيهم شهرا تقريبا يعانون سكرا وشكوى. لما تم من حمله على الراجل 29 قمريا
Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shughuli yetu sisi wenyewe tunatamani imalizike mapema. Kwa hiyo ndiyo maana mmeona utaratibu wetu, tumeona ni vema tumswalie Mtume kwa mfululizo.
Poa, nipe
Tumeanza salatu ala nabii, kwanza surati Yasin kama alivyosema Mtume, surati Yasin ni makuri alakum, kila mtu kwa nia zake,
hii. Kaji ndio ile ulikuwa unaitumia. Yes.
sababu za ujio wake hapa, ana mambo yake.
Nashindwa kujiongeza.
Kuna watu waliotutuma waombee. Tumesoma salatu ala nabii, tumesoma aturi zote nne, tumesimama makamu. Sasa kinachofuata hapa kwa upande wetu, wageni kutoka sehemu zote, upande wa Kigoma Alhamisi atawalia. Tumejipa dakika 5 5 za kutangaza kuwatambulisha wageni wetu ili kuokoa muda.
Mwambie nenda akatoe humo yaliyoko humo, leta pale. Kadi ya sasa. Eh, mwambie tu atoe.
Tukimaliza hiyo hatua, tutatoa nusu saa kwa mashehe wageni, watatoa mawaidha, halafu maiki hii itahamia kwa Sheikh Uwesu.
Unakataa? Unakataa. Piga rungu.
Sisi ni wajukuu, na yeye atapewa nusu saa kwa mashehe wa mji, atajua namna atakavyowapanga. Mimi sitaki kuingia huko, mimi nina timu yangu niliyokuja nayo. Kwa Sheikh Uwesu na yeye atapewa nusu saa yake, awapange vizuri wageni wake. Tukimaliza hatua hiyo, itakuwa kumfurahikia Mtume, kumshangilia Mtume kwa kasida nzuri nzuri, na yenyewe tutaipa kama nusu saa.
Imeweka kama picha.
Baada ya hapo, tutaomba mkuu wa wilaya tuvumilie, na hii ndio maulidi. Na wewe mwenyewe umeona tulipoanza mapema na tunakuhakikishia tutamaliza mapema. Na tuna mgeni wetu ambaye ameamua kuja kushiriki nasi, ndugu yetu mkurugenzi wa The Rock Solution ya Mwanza na Dar es Salaam, ataingia hivi punde na atakaa hapa. Kwa hiyo nafasi hii ilikuwa ya Sheikh Taha, lakini naona anakwenda kumpokea.
Kama mfano ni muda wa kila mtu
Sasa Sheikh Mwinyi, chukua nafasi kuona daraja zote kwa wageni waliokuja kutoka safari, dakika 5 zako watambulishe.
Bajaji hicho mtu kila mtu sasa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.